Bwana kimenuka. Kimenuka kati ya Mr. Mwanya pamoja na mchekeshaji mwenzake ambaye tunamuita Shafi. Bwana, hawa ni miongoni mwa washikaji ambao wanafanya the same content. Hao wote bwana ni wachekeshaji. Hao wote bwana ni comedian ambao wanawasilisha maudhui yao kupitia platform tofauti tofauti. You feel me? Tunazungumzia pale TikTok, tunazungumzia huko YouTube na mitandao mingine kama pale IG na Instagram. Sasa wawili hawa bwana wameweza kutupiana maneno bwana kati ya Mr. Mwanya pamoja na Shafi. Issue ni kwamba hapa anasema kwamba mchekeshaji Mr. Mwanya na Shafi Brand wamejikuta wameingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Oh bwana, Mr. Mwanya pamoja na Shafi Brand wamejikuta wameingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Hii ni baada ya nini? Wanasema kwamba hii mgogoro mkubwa mtandaoni mara baada ya wawili hao kutumiana kuharibiana dili za kazi kwa matajiri wao. Umeona, ambaye tajiri wao mkubwa ambao tunafahamu kwamba Mr. Mwanya ambaye alianza naye kufanya dili kitambo si mwingine ni Room of Jeans. Umeona bwana? The same for this time around pia bwana Shafi naye ameingia kwenye dili hilo hilo. Wawili wote wamejikuta wapo katika biashara hii moja, katika bosi mmoja. Sasa anasema kwamba kwa maelezo ya Mr. Mwanya, Mr. Mwanya aliweza kupost bwana video clip akiwa bwana anatoa ya moyoni madugudugu yake kuelekea kwa Shafi Brand bwana. Akasema kwamba kwa maelekezo ya Mr. Mwanya anasema kuwa yeye ndio wa kwanza kufanya kazi na Mr. Dominic aka Room of Jeans tangu mwaka 2021 ambapo alikuwa analipwa kiasi cha shilingi 20,000. Hivyo hakupendezwa na tabia ya Shafi ya kwenda kumwharibia kwa bosi wake. Yaani it means kwamba huyu bwana Shafi kuna time anaenda kumharibia hivi. Umeona, kwa tafsiri kaida anaenda kumsagia pilipili hivi, unajua Mr. Mwanya kwa namna vipi hivi, unajua mshikaji fulani anaweza labda mnafanya kazi sehemu moja, alafu yeye anakuwa mbele ya muda, anapenda sana kuwa karibu na bosi, sometimes anakuwa anakuharibia. Nadhani wewe leo mwanangu nguvu. Sasa anasema kwamba hata hivyo naye Shafi naye aliweza kupost clip akiweza bwana kunaye kutoa maneno yake, akasema kuna mchiza na katabata. Hapa anamzungumzia Mr. Mwanya, naye aliweza kusema kwamba Shafi Brand ameweza kumjibu Mr. Mwanya kwa kusema kuwa kufanya kazi na Dominic kwa muda mrefu sio kigezo, kwani hata iko kipindi unacho kiongelea Mr. Mwanya yeye alikuwepo. Oh bwana. Sasa issue sasa bwana Mr. Mwanya pamoja na Shafi bwana bwana wameweza kutupiana maneno kuhusiana na hizi issue. Unajua bwana, unaweza kufanya kazi na mshikaji wako wa damu kabisa, familia, kwa bosi mmoja, alafu akawa anakuzingua. Kukuzunguruka ipo. Yaani hichi kinachoendelea kati ya Mr. Mwanya na Shafi kipo, watu kuzungukana, afu utakuta ni washikaji kabisa. Sasa hatujajua mwafaka wa Mr. Mwanya pamoja na ndugu yake Shafi, kwa sababu wao wote bwana ni familia, anafanya the same content, wote bwana ni comedian. Umeona bwana, kila mmoja anaumiza kwa upande wake. Mr. Mwanya ameweza kumlalamikia bwana Shafi Brand, lakini pia hata Shafi Brand pia naye ameweza kumlalamikia bwana Mr. Mwanya kwa kusema kufanya kazi na mtu kwa kipindi kirefu sio sababu bwana. Umeona bwana? So ni miongoni mwa story ambayo kwenye upande wa comedian nimeweza kumake headline katika mtandao wa IG pale. Sasa sina subiri mwisho wako, wawili hao tayari wameshaanza kurushiana maneno. Wawili hao tayari wameshaanza kutafutiana zile sababu. Umeona bwana? Na ni miongoni mwa kitu ambacho sina najua comedian wanaishiji, wanapendana, miongoni mwa tasnia ambayo hainaga magengenge, hainaga makundi makundi. Comedian wa Tanzania wanaishi vizuri sana. Hawanaga makundi makundi, umeona kama tasnia zingine labda Bongo Movie, Bongo Flava. Yaani wana work pamoja, wanaga makundi. So kwa issue kama ambayo imeanza kutokea sasa sijajua, labda ni washikaji wameamua kutengeneza labda kuongelewa zile attention kwa watu, mimi sijajua. Of course miongoni mwa story ambayo James Wati Msafi nimeamua kuigusia kwenye roundup ya Fim Online. Nguvu za kutosha tena na tena na tena ziende kwa cameraman Joe X ambaye anahakikisha siku zote James Wati Msafi kwenye roundup ya Fim Online na kuwa na shine. You feel me? Unaniona? Yes. Usisahau kusubscribe hapo katika upande wa kikengele red bell wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani ambazo zinatoka hapa ndani ya Fim Online. Until next time. Bye bye.